Mtaani kwetu.
Mwana masiali na mimi nishasema hili eneo ni la kwangu. Mwenyekiti mwenyewe kama angekuja hapa, ile angesema hili eneo ni la nani? Eneo ni mpaka kuonyesha urefu wangu, yani unaweza kufanya hivi ukashindwa, ukakaa hivi ukaonyesha hivi. Kule. Eti jirani anasema eti eneo lake hili. Eneo lako hili. Wakati mimi nakaa eneo siku zote, wewe unakaa unapita. Mimi nakukaribisha kwanza, unaniharibia eneo langu na niwekee kokoto tu. Unaona? Niwekee kokoto. Mimi nakuja siku hiyo na kwanza umenichokoza mashetani yangu, umenichokoza siku ile. Wewe unakuja kuniambia mimi nipunguze muziki kwenye birthday yangu. Mbea mkubwa. Eti hadi hapo kote anasema kwa wakati mimi kote kwangu. Sasa sakasa. Nakuja kuangalia mpira wa Simba na Yanga dirishani tena pale pale pale. Naangalia hivi, kashusha pazia T.
Vita vya panzi furaha kwa kunguru. Bado hujasema. Mpaka mseme.
Vita vya panzi,
Utajua wewe.
vita vya senene, furaha chatu, mbavu. Tokeni! Toka hapo! Kwenda! Mwanamke mzima hakijaolewa na mdomo. Mwingine kama mjiti.
Jirani, jirani, unataka nishije jirani? Mbona kila ninalolifanya na kosa jema pa mtaani. Ujirani sio vita, ujirani kusaidiana. Ujirani sio visa, ujirani kushikamana. Ah. Ujirani sio visa, ujirani kusaidiana. Ujirani sio visa, ujirani kushikamana. Ah.
Kwanza nyumba yenu mbaya, ina rangi, nyumba yetu ina rangi. Mnatembea choko, nyumba yetu sisi tunatembea ya flat. Hata muogage nakuja kuchota maji kwetu. Nyi wachafu.
Maskini ya Mungu wewe. Umetumwa? Mungu wangu wewe. Yaani mtoto unaonekana mrembo mzuri kweli kweli, lakini roho yako mbaya. Haya maneno unayoongea ya kutoka kwenye kifua chako au umeeditiwa au message sent. Wazazi jamani, ujirani huu. Ujirani huu. Huyu waziri Mswahili hadi watoto kaenda kuwavika sumu. Mbavu zake huyu. Huyu tulia huyu. Huyu lazima ndili naye huyu. Huyu lazima nimwekee kalambe lambe mchemshe huyu. Mba, mshipa ndi. Toka! Wewe, rudi ndani. Tikiti. Tikiti. Nakukataza kila siku wewe. Hivi unielewi? Wewe unielewi? Unielewi? Takuumiza mimi. Unanivunja nguvu tu kila siku, unanivunja nguvu. Maneno gani haya? Wanaongea vibaya ndani mule.
Lelelele, jirani sitaki mambo ya kishamba. Lo, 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 lo. Sitaki pate ubaya na maisha yangu na maisha yako.
Mrs. Wakili. Safi.
Mimi nikajua bado unabakia.
Kuna sehemu nataka niwahi kidogo. By the way, hivi hizi mambo za kuaibishana bishana mpaka lini lakini? Wewe yule mtu si ni jirani yako? Naona una uwezo mkubwa sana Mrs. Wakili. Una uwezo wa kumsaidia. Kwani usimchangie tukamaliza haya mambo?
Sikia ngombe kitu rafiki yangu. Hata ningekuwa na pesa dunia nzima, nisingeweza kumsaidia. Sio, umenielewa? Mtu yoyote akitokea amekosa sijui rejesho, kakosa sijui hela ya kununua hisa, sijui hela ya jamii kakosa, mimi nipo radhi. Wala sita kuniambia, nipo radhi kumsaidia. Lakini sio yule fedhuli, mimi. Mimi siwezi kumsaidia. Nyinyi msaidieni, wewe pia si inawezekana naweza kumsaidia, kwani lazima mimi?
Mimi sina la kusema. Lakini nilihisi kwa sababu ni majirani, you can. By the way, mimi nikuache.
Hey, shoga yangu. Na yule naye si shoga yako, kwani usingemsaidia?
So shoga yangu kivile. Nimejaribu kumsaidia yule. Nilimkopesha hela yangu alichonifanyia. Nilimdai ile hela zaidi ya miezi 6. Akaja kunilipa. Nakwambia ni shoga ambaye hata ukimbeba abebeki.
Lakini naye amezidi. Hey, shoga yangu vipi?
Poa, vipi?
Safi. Na wewe shoga yangu umezidi.
Nini tena?
Kila kishafika mwisho wa mwezi wewe kwako unasumbua marejesho kwa nini?
Sio kwamba napenda shoga yangu, eh? Kwani miezi yote toka nianze vikoba? Unajua kabisa ni sasa hivi nina matatizo kidogo.
Ndio, hata kama ndo kila mwisho wa mwezi hela unachukua unapeleka wapi?
Hamna, si miezi miwili tu hii. Napeleka kwa watoto wangu hela ya ada.
Umeona?
Hata kama shoga yangu yule si jirani yako?
Nani?
Si yule mama nani?
Yupi?
Sisi wenyewe tukikosa hapa tunakimbilia pale. Wewe unaishije na jirani yako?
Yaani bora nife na tai shingoni, lakini kulipo kwenda kumkopa yule. Mtaa mzima huu watajua kwamba mimi yeye ananidai. Yaani bora nilale njaa na watoto wangu. Si bora nyinyi mnaishi naye mbali yule. So mimi pale jirani, sijui kama unanielewa.
Ndugu yangu, angekuwa na tabia hizo hata sisi tungekuwa tumeshasikika.
Basi kama mfahamu, taratibu mtamjua.
Basi haya sasa, hilo deni la watu nalifanyaje?
Ah, nitalipa. Nyinyi wote si mmekataa marafiki zangu kunichangia. Si mnaondoka? Basi nitalipa.
Sisi wenyewe maisha magumu, tunakuchangiaje ndugu yangu?
Nyie nendeni. Mimi hapa nabakia mimi nafanya maarifa ili jinsi gani nitapata hela niweze kugomboa mkoba wangu niondoke.
Unawasiliana aje na kati simu yenyewe huna? Hapa ndio ungekuwa nafanya mawasiliano.
Simu iko mwe kwenye mkoba bwana. Simu iko mwe kwenye mkoba ndio maana umebaki. Nyie nendeni bwana, mimi narudi zangu.
Haya bwana, tutaonana.
Haya bwana, haina shida.
Lakini
Halo. Mwagize basi wewe mtu wa gari. Haya.
Aso kizipata siombe wanakono najidai. We jirani, kwa nini haufurahi? Jirani nipe nafasi nijidai. Vitu ni vya kwangu jirani, fuata sheria yangu we jirani. Misemezano mingi mitani, eti mimi najisikia kumbe udwanzi tu. Na ndo maana kisema ukweli kumbe kwenu inauma. Hata nikiwa bize na maisha yangu bado inauma roho.
Wewe Tinga mwanangu. Chukua chakula ule. Wewe una ndugu zako wanakula umekaa hapa. Kula basi. Wewe Tinga.
Wewe, hebu kula.
Msicheze hapo.
Kula. Achana nayo mwanangu. Kula mama.
Kula chakula.
Unamforce kumlazimisha kula huyu? Shit. Mwenzetu unaona wanakula. Huyu leo kanikondesha, kanifanya siku imekuwa nguru, yani imekuwa ngwangwalo ngwangwalo huyu. Wewe katoka hapa eti kaenda kukanja. Kila siku namwambia, kaanza kukanja hapo, anaanza kuboboja boboja kwa huyo jirani. Oh, TV eti anawasema wao jirani zetu. TV yenu ina chogo. Sio TV yetu ina flat, big TV kama ile pale basi. Nyumba yenu kibanda. Nyumba ya kwetu sisi big house, nyumba ya Kihaya. Amazing house. Of course yes. Yes. So, of course yes. Lakini sasa nani kamtuma aende akabwabwaje kule nje anitafute mimi matatizo huyu? Hivi huyu ana akili kweli huyu?
Sasa wewe si mtoto wewe jamani. Wewe mtoto tu popote anaweza kuongea chochote kile. Sasa kama mtu mzima unakaa unafikiria, unakuwa una akili.
Kula basi mpenzi wangu. Kula. Leo nimekaa mwenyewe jikoni.
Kwa
Basi unaambiwa huyo mzee kaanza kupiga makelele hapo, kaongea ongea vitu vyake vya Kiswahili Swahili. You know, mimi ni mwakili, nimesoma. Tumegombana. Tumeshikana. Anapiga mipaka hapo, anataka mpaka hapa karibu na hapo dirishani hapo kwenye nani kona hiyo afike huko eti tusigusane. Kaambia whatever you want. Whatever you want. Nitoe bastola.
basi toa tena.
Hey, can fire.
Kwa hiyo kula ndo utake.
Mimi nitatapika, mimi nitatapika. Nimejirundika mikuku humo, vitu kibao mpaka nisikia chef chef. Tatapika.
Haya bwana.
Kula, kula. Ne, kula. Nini? Unataka maziwa? Unataka kuku yule wa jana tulomchanganya na maini ya nani? Eh? Unataka mtindi? Sasa nikakuletea yale
Ah, mtindi yote ya nini? Chakula kile kile anatakiwa ale. Sababu mnakaa pale zake katika watoto wanakula afu yeye kakaa pale chakula kinazidi kupoa.
is up to yeye.
Useme
Sasa yeye mtu mwenzie labda yeye anataka kunilisi mimi.
mimi mwenyewe sijisikii vizuri. Sababu mimi nakula hapa afu mtoto wangu kakaa pale.
Whatever you want. Whatever you want.
Mume wangu, sikiza nikwambie kitu Batinga.
Shoot.
Yaani maisha hapa mtaani kila siku ngendembwe nishachoka. Yaani nimechoka kabisa. Yaani sasa hivi mume wangu mimi mtu atakavyotaka tuishi ndivyo hivyo. Yaani wao wanavyotaka mimi niishi. Na mimi nitaishi hivyo hivyo. Kama wao mamba mimi mamba.
Uishi kama unavyotaka wao. Unaanzaje kuishi kama unavyotaka wao? Sasa tuishi vile vile kimasaki masaki. Hata kama tuko huko kwa Lulombo. Tukitaka kula Heineken tunakula Heineken. Tukitaka kula another something tunakula another something. Ukitaka baga na kununulia baga. Kuna kitu kinashindikana. Tukitaka move out, tuna move out. Ndio maana mimi chochote unachokitaka mamangu mimi nakupa tu.
Haya bwana.
Tusibadilike kwa ajili ya watu. Mimi mwakili ujue. I'm going to school. Kula basi mtoto. Kula mama.
Bwana mume wangu basi. Kula.
Mimi chakula jikoni bwana.
Kula mume wangu. Wetinga. Kula binti yangu jamani.
Yaani vitu vingine vya kuendekeza watoto hawa basi hata kama vipo.
Wewe umeitaka mwenyewe.
Mwanangu. Mwanangu sio majumba. Kula mwanangu, eh? Kula mwanangu, uwe kibongo zaidi ya mama yako, sawa? Usilisi nyama za baba yako. Umpite ile.
Mwenyewe mnawezana. Nachanganya kichwa tu hapa.
Sawa. Kula vitu vichache. Antia sana tu vitu vinachacha chacha. Wakulisi mtu.
Weka kwa snack.
Ashika na juisi yako. Mimi nahangaika natabika natafuta kwa ajili yenu. Kula mwanangu, usinilisi mimi. Mimi mwili wangu mimi nishauzoea huu.
Ndio maana mzania isiye, kumbe ndiye mzania isiye. Jamani mzania isiye, kumbe ndiye mzania isiye.
Asante sana mwanangu, asante. Maana ni mboga ya kesho imebaki.
Maharage yenyewe nilipika robo tu hapo. Huyo alivyotoka shule nimemwambia mimine. Basi ndo kamaliza yote, mboga yenyewe iliyobaki ndio hiyo. Basi amejijazia kasahau kama usiku kuna kula.
Baba,
Wakati wa kula mna haja kuongea.
kwa akili tukiendaga wanatusema sasa tuoga tubadilishe nguo, nyumba chafu. Rafiki kitu gani, rafiki takataka zilooza, uvae hata boxer unatembea tembea hata hujulikani ukienda kama umerudi.
Umesikia maneno hayo?
Nimesikia.
Umesikia?
Nimesikia. Na yote anataka huyu mwenyewe huyu. Nishamwambia mimi sitaki masuala ya kwenda kwenda kule.
Wewe uelewi.
Asa ulienda kufuata nini?
Kuangalia katuni.
Kuangalia katuni kitu gani?
Sasa uone
Kuangalia katuni kitu gani? Mjinga wewe.
matokeo yake ndio haya.
Yaani watoto hawajui, sisi wale hatuelewani nao. Wanaona kabisa mipaka inakuwa. Unaenda kuchungulia uchukulie kule nini? Wakuwekea sumu. Yaani wakizungumza mambo haya mbele ya watoto wamekaa pale. Sina TV na mhusu nini? Sisi tuko nayo ile kile na panya. Wewe unaenda paka chungulia madirishani ina maana gani? Ukimwagia nani, ukimwagia nani kemikali. Sasa mimi ninachokwambia mama watoto, mimi nimechoka sana mambo anayofanya mwenzetu wakili. Huwezi kuongea mambo yetu sisi mbele ya watoto. Hawezi kuongea maneno, mimi naenda bwana.
Unaenda wapi?
Hawezi kuongea maneno mbele ya mtoto na hii bwana.
Saizi umkuti yule.
Mpaka mtoto anajua mambo gani hayo.
Saizi yule ameshaondoka.
Ah.
Wewe bwana usiende bwana, sikiliza. Kaa hapo usiende, rudi ukae. Hivi unajua saizi usiku na maji hakuna, unajitoa jasho bure hapa. Tutaoga wapi na kati maji yanafungwa?
Pumbavu. Nyang'ao.
Hebu muache mtoto, mtoto hana makosa.
Nitakupiga na chonge la ugali msaizi hapo. Pofu kwa macho.
Asa asingeongea ongea ajua hayo sisi ya kusemwa.
Wote utakavyokuwa nitakuchenga nitamkuta tu.
Hata nikuti nje hapo. Mimi leo nipige bastola. Kweli nakwambia.
Tulia hapo, tule ugali, tukimaliza twendeni tukalale.
Hii lazima niwe naye yani.
Hamna bwana, achana naye. Wewe muwe kula kwanza mume wangu.
Anazungumza mbele ya watoto kwa nini?
Hebu tule basi chakula kwanza. Na wewe kula ndio ukalale. Kula basi kidogo. Kula mume wangu.
Mr.
Utaki nini? Kula.
Jirani, misemezano mingi mitani, eti mimi najisikia kumbe udwanzi tu, na ndo maana kisema ukweli kumbe kwenu inauma. Hata nikiwa bize na maisha yangu bado inauma roho.
Jirani, jirani, unataka nishije jirani? Mbona kila ninalolifanya na kosa jema pa mtaani.
Yaani mimi mama wangu pale nyumbani nishachoka. Kila siku ugomvi, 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 ugomvi. Mwisho wa siku sasa nitakuja kuwekewa nzi wa kijani mdomoni.
Ha? Sasa wakati wanakulisha nzi huyo wa kijani, mimi niko wapi kipindi hicho?
Asa unashinda mimi muda wote. Uone ugomvi uliotokea leo asubuhi. Yaani kidogo tu mpaka mtu kazidi kwetu. Tunamuelekeza makelele, ugomvi. Mwisho wa siku kwanza kudundana. Mimi nishachoka. Sasa ninachotaka mimi mume wangu, pa nyumbani tuame. Tutafute sehemu nyingine, twende tukakae. Lakini mimi hapa nishachoka makelele ya mtaa.
Unajua mke wangu Mama Tinga, yaani kaa ukijua iwe isiwe, mimi situmii nguvu, mimi natumia brain. Brain. Akili. Unajua raha ya Mswahili, Mswahili dawa yake usimkimbie. Unajua mimi kuitwa wakili sio tu imetokea tokea. Nimezunguka zunguka kidogo katika university fulani huko, nimezunguka zunguka kidogo, nimeturn, nimeround, fanya movement kidogo. Ndio maana nikaitwa wakili. Brain. Sio umenisikia vizuri? Sasa mtu huyo wewe wa kutaka pale eti kukuchambua au tuame wapi? Kwa ajili ya nani?
Mimi muda mwingine nakuwa sina hata amani. Yaani nakuwa mpaka na hofu na watoto wangu, nikiondoka muda wangu nimeshikilia hivi. Yaani natembea mtu hana hata amani. Haya, mwisho wa siku sasa mimi mwenyewe ndo niwekewe sumu nife. Nikuache peke yako.
Wewe uniache unaenda wapi?
Yeah. Ndio hapo mimi nashangaa sasa.
Naanzaje kwanza unaniacha kwa kwanzaje? Unaenda wapi?
Mama tuame.
Eti leo kurupuka wame. Mimi ni waziri lakini waziri wenyewe nimeshastaafu. Ingawa kama nimestaafu, leo unanihamisha pale kwenye kile kijumba changu mimi cha ukweli. Nahamia wapi? Na nikaa nawasikia, mimi nikaa nikisikiliza hivi, nasikia tu sijui yeye mwenyewe namba 1, mke namba 22. Watu wanasema. Oh, yeye mwenyewe ukimwona kama mbu, mkewe tembo. Watu wanasema.
Au unatunga hayo.
Mimi sinakwambia watu, kwani mimi nawasikia. Mimi sinazunguka bwana na kukutana na watu. Hicho anamezwa na mkewe. Hicho unanimeza. Hasa kama unanimeza mimi nasema jamani. Kama animeza ipo siku atasikia kichefuchefu atanitapika tu huko.
Na usio. Ndio maana nakupendaga mume wangu.
Mimi hacha waseme wazungumze.
Ajui nini unapata.
Wabwabwaje bwabwaje.
Siri una mwenyewe uongo.
Mimi niko lazi nikonde, nimejilizikia. Yaani nyama zangu mimi zote chukua wewe. Yaani niko lazi wewe usipate shida kutia hasira. Mimi nakutia raha. Yes.
Ona.
Kwani ya ngapi?
Ndio kama watatu.
Ya tatu eh? Umebadilisha badilisha eh? Wewe hapa usichague. Mimi leo nataka nikifunge. Wewe kunywa. Zote zina Kiingereza zinafanana hizi. Mimi kama zimeisha bia nitapiga tena nini? Nini vile? Vile nini? Siku moja moja. Usijali.
Kama mimi ndo maana nakupendaga kwa sababu.
Nigonge hapa.
Yaani hapo tunaponiteteaga na kunisifia mimi moyo wangu burudani.
Ngoja mimi niende toilet kidogo. Kamwaga wili. Kunywa.
Uwe makini huko.
Nataka nikifunge hiki leo. Unajua nini nikwambie Mama Tinga? Yaani mimi ni kifu. Siku ikitokea huko. Mimi wewe ndio utakuwa kaburi langu. Sisi kuna mchanga. Yaani mimi naanguka chini, wewe unakuja kunilalia ndio mchanga wangu. Sitaki mchanga mimi tena.
Hebu nenda huko bwana.
Mchanga wa nini? Wewe ndio mchanga wangu.
Nenda huko na uwe makini huko.
Haina shida.
Taratibu. Jamani.
Usijali.
Jamani. Sio kaumia bure mimi hapa jamani, ningeshindwa kutamba mati mimi.
Bora nife mimi kuliko wewe.
Unaongea vitu gani bwana wewe? Unaongea vitu gani? Mtetee mtu bwana? Ah? Yes, kani bwana kwa.
Rudi bwana.
Ah, hebu niache nikwambie.
Hebu rudi.
Siwezi kumnyenyekea nyenyekea mtu mimi hata siku moja.
Hiyo tuleo tu unamnyenyekea mtu maana yake nini? Wewe unavyoniona mimi sijawahi kulala hata siku moja katika maisha yangu bila kuoga maji.
Mwenyewe ameshasema bomba yake ikifika saa 12 anafunga.
Wewe mtu na akili yake kweli unaweza kufunga maji saa 12?
Lakini mume wangu si siku moja moja tu, si leo tu.
Leo nini bwana wewe? Leo nini bwana?
Wakimaliza wanaenda kula bata. Mimi mwenyewe kweli yani.
Simtetee mtu bwana. Yaani wakili yani anazingua, wakili yeye anazingua kweli. Jirani yangu yule nimempokea mwenyewe. Leo ananifungia maji mimi saa 12. Eh? Na maji ni huduma kwa jamii, kitu ambacho kiwe fair play. Watu wapate maji, watu waoge. Mtu akiisha akiwaishio maji, drip maji yanapatikana wapi? Hana mawazo. Eti nende kulibata kichwa ka ugali bwana.
Alafu mimi mwenyewe tabia hii ananiuzi. Ananikera sana basi tu nifanyeje tu, yani sina hata la kufanya.
Mtu kweli unanuka, ngozi inavuta, unanuka nongo. Wakili wewe mtindiga tu, bwege tu, una chochote. Wewe kilaza. Eh?
Basi mume wangu bwana.
Unajifanya una PhD, kumbe PhD yako ya chemchem.
Basi tu tukalale mume wangu. Lakini mimi si nishakuzoea wewe.
Eh?
Lakini siku nyingine unalaga bila kuoga.
Mimi bwana basi tunasikitika tu. Mimi nilikuwa na hela fulani hivi, hela nilipata hela fulani hivi zile. Unaona bwana.
Lakini si ungenunua feni?
Hebu acha kunitibu, mimi nafikiria maji.
Umeanza. Yaani tatizo mtu asikwambie kitu. Nikikwambia tu mimi kitu ndo naanza hivyo kukasirika.
Hela ya lingi ulishakula.
Nimekula tumekula wote.
Ndio tulikuwa tunachukua pale.
Alafu nakaa unanilaumu mimi. Mimi nimefanyaje?
Hela ya wiring.
Wewe ulikuwa ukija nipe nipe nipe. Ulijua zinatoka.
Mama yangu we.
Nikupe hela za mtoto wa ada za shule.
Sasa mbona kuniambia mapema?
Kwani wewe ulijua mimi nitatoa wapi hizo hela?
Huyu mwanamke hana mchango wa mawazo kabisa huyu yani.
Mume wangu hapa ukianza kuongea utaongea mpaka kesho. Hebu twende tukalale bwana, tusionekane vibaya na majirani saa hizi usiku.
Mimi sipendi kulala. Wakili hawezi kufunga maji saa 12, lazima atueleze. Je, akitaka kugombania uongozi na tutampa kweli namna hii?
Na jasho lako zuri kweli yani kama hujaoga.
Muongo.
Hapa kuna mbo, twende tukalale.
Mimi na haribi kweli na malaria.
Mimi nikifika ndani nitakupepea bwana.
Eh, kashinda. Wewe anachelewa, kuna mbu wakali kweli. Bahati yako mbu, bahati yako mbu wakali.
Nyanyuka basi.
Mimi malaria imetoka kuumwa juzi tu hapa.
Twende bwana tukalale.
Ujirani sio vita, ujirani kusaidiana. Ujirani sio visa, ujirani kushikamana. Ah. Shida na chuki zimejaa. Ae, ae. Maneno mengi umbea umejaa. Aso ukizipata siombe wala kona najidai. We jirani, kwa nini haufurahi? Jirani nipe nafasi nijidai. Vitu ni vya kwangu jirani, fuata sheria yangu we jirani. Misemezano mingi mitani, eti mimi najisikia kumbe udwazi tu. Na ndo maana kisema ukweli kumbe kwenu inauma. Hata nikiwa bize na maisha yangu bado inauma roho.
Jirani, jirani, unataka nishije jirani? Mbona kila ninalolifanya na kosa jema pa mtaani.
Ujirani sio vita, ujirani kusaidiana. Ujirani sio visa, ujirani kushikamana. Ah. Ujirani sio visa, ujirani kusaidiana. Ujirani sio visa, ujirani kushikamana. Ah. Ndo maana mzania isiye, kumbe ndiye mzania isiye. Jamani mzania isiye, kumbe ndiye mzania isiye. Jamani jirani, uchawi mwingi hebu tulie, kila siku njia panda vinazi utuvunjie. Jirani, uchawi mwingi hebu tulie, kila siku njia panda vinyoto tuchukulie. Elelele, jirani sitaki mambo ya kishamba, sitaki pate ubaya,